Katika tukio la kusikitisha lililotokea katika mtaa wa Mwatulole, kata ya Buhalahala, manispaa ya Geita, kichanga kinachokadiriwa kuwa na umri wa siku moja kimekutwa kimefariki dunia huku mwili wake ukiwa umechomwa moto. Tukio hilo limetajwa kuwa ni la kinyama na la kusikitisha, huku wananchi waliokuwepo eneo la tukio wakieleza masikitiko yao na kulaani vikali kitendo hicho ambacho kimezua hofu na mshangao miongoni mwao. Hadi sasa mama wa kichanga hicho hajafahamika alipo na juhudi za kumtafuta zinaendelea huku vyombo vya usalama vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita limefika katika eneo la tukio na kuuchukua mwili wa kichanga hicho kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Samuel, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Lukilini, pia ni mjumbe wa kamati ya mtaa ya Mwatulole. Ilikuwa ni asubuhi, natoka nyumbani nimejiandaa kwa ajili ya usafi wa mtaa kwa ajili ya mwenge kesho. Nimefika hapa, huu mti uko hapa jirani ni wa kwangu, ulikuwa jana umeungua kwa ajili ya moto. Nikaa naangalia, baadaye naangalia mazingira kwamba moto ulianzia wapi. Baadaye ndo nikaona kama kitu kimeungua, nikahisi kwamba labda ni nini, labda ni watu wametupia hapa, labda kuku au bata, kwamba wamekuja kumtupa maeneo haya. Ndo nikasogea kuangalia hivi, nikaona kama kiumbe. Nikaita majirani zangu hapa ili waje wajiridhishe kama ni kiumbe ili tutoe taarifa. Nao pia wakathibitisha kwamba hiki ni kiumbe, ni mtoto ambaye ametupwa hapa alafu moto umechomwa ambao ni jana. Sasa nikaa nimempigia mwenyekiti, nikampigia mtendaji pamoja na wajumbe wenzangu na majirani, tukajulishana hapa kwa wingi ili waje kuona hili tukio. Basi mtendaji akawa amefika na akajiridhisha kuwa ni mtoto aliyetupwa hapa akapitiwa na moto. Kwa hiyo na majirani ndio wakaongezeka hapa watu kama hivi unavyoona, watoto wamethibitisha kuwa ni mtoto. Kwa hiyo mtendaji akawa ametoa taarifa polisi kwamba waje hapa waone hili tukio. Yaani huyo mtoto ni mchanga kabisa ambaye amezaliwa, nadhani itakuwa labda ni kama jana kama katupa, kwa sababu moto wenyewe inavyoelezwa kwamba ulichomwa jana majira ya saa 11, ambapo sisi hatukuwepo haya maeneo, tulikuwa kwenye msiba hapo jirani.
Jina naitwa Mwajuma Haruna Mtula. Mimi ni mjumbe wa balozi shina namba 5. Sisi tulikuwa kwenye usafi wa mazingira. Tukapigiwa simu na mjumbe mwenzangu huyu aliyetoka hapa kwamba jamani, kuna tukio, wajumbe njooni. Tulikuwa na mtendaji wa mtaa. Ndio tukawa tumefika hapa kwenye tukio. Kweli tulikuta tukio liko hapa. Na hapa tayari tumeshalikemea. Kwanza mimi nimewaambia wazazi wote, wananchi walioko hapa, jamani, katika mitaa yetu hebu tufanye upelelezi kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamuona ni mjamzito, humuelewi elewi kwamba amejifungua na kama amejifungua mtoto yuko wapi. Sio kwamba uende moja kwa moja umfosi. Toa taarifa kwa ujumbe mfupi, peleka ofisi, hata kwa balozi, peleka kwa ujumbe.
Kwa majina mimi naitwa Anschadius Valentini, mkazi wa Umta. Kuhusiana na hili tukio lililotokea, kwa kweli linaumiza pakubwa sana. Mimi nimepigiwa simu na mke wangu kwamba kuna kitoto huku kimechomwa. Nikamuuliza kitoto kimechomwa? Kimechomwa. Mazingira yapi? Ndio akanielekeza. Sasa na mimi nikasema ni vyema sana nifike niangalie mazingira ya tukio jinsi yalivyo. Kweli nilipofika hapa, kweli kitoto kimechomwa. Kwa kweli inaumiza sana, lakini vile vile nashangaa kuona kuanzia saa 2 tukio limetokea mpaka muda huu jeshi la polisi bado halijafika. Kwa jitihada ambazo zimefanyika, inasemekana kuwa asilimia kubwa jeshi la polisi walikuwa kwenye mambo ya mapokezi ya mwenge. Kwa hiyo ndo maana wamechelewa kufika eneo la tukio, lakini kwa mawasiliano yaliyopo ni kwamba wako njiani wanakuja. Wameomba kwamba wananchi wazidi kuwa wavumilivu na wenyewe muda sio mrefu wanafika hapa muda sio mrefu. Lakini kiufupi tukio hili linasitikisa sana na linashangaza sana. Na vitendo kama hivi kwa kweli sio vizuri na inaumiza sana, kwa sababu ukiangalia hiki ni kitoto kichanga, hatuwezi tukajua kesho kutwa kilikuwa kitakuja kuwa nani katika dunia hii. Kwa kweli ni ukatili ambao ni wa kinyama. Mimi niwatake wananchi bana, tujaribu kumuogopa Mungu, kwa sababu hizi ni kutokuwa na hofu na Mungu. Kwa hiyo tukimuogopa Mungu tutaepukana na matukio ya staili hii.